Refresh.
Moving on to the next one. Leo bwana tuko na PC moja kali, PC moja safi, yani mrembo mmoja kutoka hapa Dar es Salaam, Tanzania. She goes by the name of Caren Simba ambaye alikuwa video vixen, ila kwa sasa ameingia kwenye uigizaji na amekuwa mwana bongo movie. Mtandaoni wanasema oh, Caren mbona ana maisha mazuri sana, lakini ukiangalia kazi anazozifanya haendani na maisha yake. Wengi wanahisi kuwa kuna namna hivi anafanya, yani anadanga. Caren huyu hapa walimwengu akiwajibu wote ambao mna mawazo hayo.
Movie nafanya ndio inanilipa kwa upande wake, na zamani nilikuwa nafanya video ila haikuwa hainilipi. Ila robo tatu ya mafanikio yangu ni maisha yangu ya personal, so movie wala nini. Kwa hiyo ni kudra tu za Mwenyezi Mungu, ni biashara zangu nilizokuwa nafanya of course, lakini kubwa zaidi ni support ya mtu labda niliokuwepo naye niseme.
Wow.
Yes.
Okay, kuna mtu ambaye yuko nyuma yako anakusupport.
Yeah, alini support na mimi naendeleza support niliyoipata. Kwa hiyo ndio maana kuna vitu vingine naviendeleza.
Wapo ambao watatokea tu kwamba hawaamini, ah, bwana we anafanya biashara gani yule Caren Simba yule, anadanga tu yule, ana mabwana sijui nini na vitu kama hivyo, ndio maana anapata hela huko sijui na vitu vingine kama hivyo. Nadhani ulikutana nayo moja kati ya mastaa wenzako waliisema kwa wadada hususan ambao wanafanya biashara. Baada ya kuiona ile, wewe kwako ilichukuliaje? Kwa wewe ni moja kati ya mastaa ambao mna mafanikio wa kike, lakini pia ni mfanya biashara.
Mi sikuona kama ni vizuri sana. Unajua kila mtu, ndio maana tunasema kuna maisha ya mtu personal na kuna yale ya kwenye media. Kwa sababu kama ile kauli walivyokuwa wanasema vile, wenyewe wana biashara zao ambazo wanazitangaza ambazo sisi ndio tunaona kupitia wao. Lakini mbali ya hivyo kwamba na maisha yake private, ina maana hata akifanya vitu vikubwa huwezi jua nyuma yake. Kwa hiyo usinyoke moja kwa moja useme anadanga. No, sio vizuri. Mimi nilichukulia so poa sana, so
Unaweza kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye financially, yani hayuko vizuri financially, kwa maana kwamba labda pengine hana pesa.
yes.
Unaweza?
Nilishawahi. Kwa hiyo ni maisha.
Ilikuwaje experience moment?
No, kwa sababu tulikuwa tunapendana na maisha yalikuwa yanaenda. Ili mradi kwamba hatukosi hata ile ya kula. Kwa hiyo tulikuwa na maisha ya kawaida, kodi yetu tutalipa, tutaishi hivyo. Kawaida.
So what happened?
No, ni unajua kwenye mahusiano kuna changamoto. Kwa hiyo ilitokea, unajua kila mtu na mtu wake Mungu aliyemchagulia. Kwa hiyo nahisi hakuwa mtu ambaye Mungu mimi alinichagulia. That's why ndio maana tumegombana. Na sasa hivi niko huku, yes.
Endelea na maisha mengine.
Yeah.
Hivi hujawahi kufikiria kuingia kwenye muziki?
Ninatolea wapi hiyo sauti ya kuimba ndugu yangu?
Mbona wapo wadada wenzako wanaingia kwenye?
Bwana msinifanyie hivyo. Mimi nipo huku kwenye movie, tuendelee huku huku basi.
Mbona Tweni anaimba Tweni?
Kwa sababu ana sauti. Mi sauti kweli sina.
Hujui kuimba kabisa?
Nitaimba tu nyimbo za wengine lakini sina sauti, yani na kwanza confidence ile ya kuimba. Unajua kila mtu na kipaji chake. Yes, Mungu hakupi vyote. Mi kuimba siwezi na mstarajie.
Sikilize vizuri, nisikilize kwa makini. Hiyo nia yako chafu nilishaiona kuanzia mapema. Unataka kichwa chako kipate pesa kutumia mwanangu? Namtaka mwanangu.
Unajua Caren ana mtoto wa kike ambaye amezaa na msanii wa Bongo Flava Baraka the Prince, ila tangu achane na Baraka hatuyajui mahusiano yake ya sasa. Sasa sijui anaogopa kuibiwa mpenzi wake au vipi. Caren huyu hapa anaelezea sababu za kumficha mpenzi wake, au anaogopa kuibiwa na manyakunyaku bebe.
Siogopi, ila ni vitu tu ambavyo sijazoea. Na sijui, inategemea pia na mtu nilionaye pia hapendi. Yaani tunapenda tu tuishi maisha yetu. Unajua mwingine anasema labda usipomposti mpenzi wako labda hakupendi au mpendi au labda mume wa mtu. Hamna, yani kuna mtu tu anaamua mi maisha yangu yako hivi. Nyie mnanijua mi kwa sababu ni mcheza movie, jueni kazi zangu, sio mahusiano yangu.
Kabla ya kuwa na huyu ambaye uko naye sasa kwenye mahusiano, wewe ulishawahi kucheat?
Kabla
Kabla ya kuwa na huyu au labda
kuchiti kwa niliokuwa naye alikuwa kivuruge bwana, we acha. Kwa mimi kwenye kuchiti no. Bwana sikumbuki.
Kwa hujawahi kucheat kabisa tangu uwe kwenye mahusiano?
Mimi nikiwa kwenye mahusiano kweli na wivu sana, afu nampendaga sana mtu ninayekuwepo naye. Kwa hiyo hata ule muda wa kwenda kuchiti waga sina, nina muda wa kukufuatilia wewe. Yes.
Huu ni mtu ambaye unafuatilia sana mwanaume wako.
Na kwa sababu nampenda sana, alafu nikiona kama unakuwa unanisumbua naumia. Sasa kwa nini uko na mimi afu ni cheat?
Okay. Kwenye DM yako zinakuja messages za namna gani? Mostly yani nyingi, yani kwamba yani kwa siku ukifungua kila message hichi hichi hichi.
Nyingi wananiomba namba, nyingi wananitaka na kunisifia sana. Yeah.
Katika hizo DMs kuna baadhi ya A-list stars labda kutoka kwenye Bongo Flava and Bongo Movie pengine.
Ni watu tofauti kiukweli. Zipo.
Mastar A-list.
Yes. Zipo.
Na ukiziona uzichukuliaje? Au unawajibu nini?
Ngoja nikwambie, unajua kwa hamasa mtu anapoanza kuDM, Karen, naomba namba yako. Yes, afu unaweza kuna nini labda kuna unajua kama labda wenye muziki, naomba tufanye video nini? Anaambia ndugu yangu mimi sasa hivi sifanyi basi. Kwa hiyo ni vitu vile au mwingine hakuja kukufuata vile, mimi nakuwa napotezea kiukweli. Wasinione nina dharau, sina dharau kiukweli. Ila nazipotezea tu.
Ila unalinda penzi lako.
Yes.
Kwa hiyo unazipotezeaje?
Wallahi na Mungu shahidi.
Karen, Mungu anakuona.
Na pia
Kabisa. DM za mastaa wewe unazipotezea kabisa?
ndio.
Au ndo wanakuja WhatsApp?
Hapana. Yaani sijawahi kuaga na hisia za kuwa na masta. Ndio maana kuanzia naanza hivyo sio mpaka hapa hivyo. Yaani mara moja sana.
Okay.
Anyway, hatuwezi kuachana na Caren bila kumuuliza kuhusu malezi ya mtoto wake na baba mtoto wake Baraka the Prince yanavyokwenda, na tuliomuuliza bana, Baraka anatoa pesa ya matumizi, na haya ndo majibu yake.
Sasa hivi jua linawaka sana. Nahisi mwezi wa 12 mvua itanyesha.
Jua linawaka sana.
Jua linawaka sana, tusubirie mvua inyeshe.
What do you mean?
Hebu tuachane na hayo mambo.
Tunatamani tu kufahamu ni kwenye malezi ya watu mtoto
Hapana. Hapana.
au baba ambaye yuko sasa hivi anamaliza kila kitu.
Tuachane na hayo mambo.
Mimi natamani pia hapo hapo kwenye masuala hapo kwenye mahusiano hapo. Tutakaa kidogo hapo. Natamani kufahamu ni moment gani ambayo Caren unaikumbuka pengine labda kwenye maisha yako ya mahusiano hutakuja kuisahau, especially ni moment ya maumivu.
Ambayo nilimfumania nani aliyekuwa mtu wangu. Ya iliniumiza sana. Alafu mbaya zaidi kwamba mimi sikutetewa. Yeye akafanya yani kama kawaida, yani akaondoka, alafu yani hivyo. Yani unajua kwenye mahusiano kwa sisi wengine tunapenda haswa kwa wanawake kwamba hata nikikufumania ukiwa vipi, yani unipiganie mimi kifua kwamba yani wengine asionekane vipi, si unajua.
Ilikukata.
Lakini mimi ilikuwa tofauti kwa sababu mtu wangu alikuwa ananicheat na mtu ambaye amenizidi kipato. Kwa hiyo mimi nilionekana yani sina thamani kwa sababu kule alikuwa anapata mihela nini. Yeah, kwa nikachukuliwa kawaida, hiyo ilinitia hasira.
Ndio maana ukaamua sasa, hapana, muda huu sasa inabidi uwe na mtu ambaye kidogo na wewe ana kipato.
No, mimi niliamua kwamba nitapambana na Mungu pia akaniletea mtu kama hivi ananisupport. Nashukuru sana.
Umeshafikiria kuolewa?
Yeah.
Mipango hiyo ipo very soon labda?
Mungu akijalia, unajua ndoa ni baraka pia. Na ndoa pia ni neema kubwa sana. Kwa hiyo nitaolewa, ipo kwenye akili yangu.